Sielewi shoga yangu. Rahma kanipigia simu. Ananiambia kwamba sijui ana shida na mimi, anataka tukaongee.
Kakupigia simu?
Mimi hapa hata sielewi shoga yangu anataka. Yaani nahisi kama ile swali lishajulikana. Ananiambia ana maongezi na mimi.
Ana maongezi na wewe yapi? Kwa hiyo umechukua uamuzi gani mpaka sasa hivi?
Naamua nini shoga yangu kwanza bila kuja kwako kwanza na ushauri uniambie nini cha kufanya.
Sasa sikiliza. Nakushauri nenda kamsikilize, wala usiwe na wasiwasi, sawa?
Ha?
Nenda kamsikilize. Alafu sasa kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukumbuke. Ukishafika pale sio tena unakuwa na mapepe mapepe kiasi kwamba mpaka mtu anakushtukia. Be free kwanza. Ukifika pale kuwa kama unavyokuaga.
Shoga yangu. Haya, sasa nitafanyaje?
Sikiliza nikwambie. Naomba nenda kamsikilize. Unaenda sasa hivi?
Itabidi tu niende, yaani kanipigia simu sasa hivi asema ana shida na mimi sasa hivi.
Basi itakuwa vizuri maana mimi mwenyewe nilikuwa natoka, ni bora tuongozane tukaachane.
Alaikum salam, karibu.
Asante za wewe.
Salama.
Umekuja mbio mbio, simu yako imenishtua.
Ha.
Sijui tena nimejua unaniitia nini.
Kwa nini?
Basi tu yani, sijui hata ni nini.
Kawaida tu, usishtuke. Mimi nimekuitia jambo moja Farida.
Ndiyo.
Mimi nina shida, naomba unisaidie. Unajua shemeji yako amesafiri. Amesafiri, sasa unajua hapa mimi naishi peke yangu, mimi na yeye tu. Alafu uzingatia sina dada wa kazi na Mungu hajanijalia kupata mtoto.
Pole.
Sasa kukaa peke yangu jumba lote hili siwezi kwa kweli. Na unajua jinsi gani mimi nilivyokuwa muoga.
Kujua.
Yaani siwezi kabisa nyumba hii kubwa peke yangu, siwezi kukaa peke yangu. Afadhali ningekuwa nakaa siku mbili au tatu. Lakini sasa hivi anakaa wiki hizi mbili.
Mbili.
Sasa fikiria wiki mbili yote peke yangu jumba kama hili nafanya nini? Sasa mimi niko naomba tu uje na mimi ukae japokuwa wiki moja tu, na imani huko mbele nitakuwa tayari nishazoea.
Kumbe ni hilo tu mpenzi. Hata usijali. Yeye amejua sio ni kitu gani vile roho yangu mimi inanienda mbio nikajua huyu shoga yangu ananiitia. Yaani kumbe ni hilo mpenzi wangu.
Hilo tu.
Yaani usiwe na wasiwasi. Yaani andika tu umefaulu. Kwa hiyo usijali, mimi nitakuja. Kuja tu leo kwa sababu umenishtukiza. Nikajipange, nibebe vitu vyangu shoga yangu mimi nakuja leo kesho niko hapa.
Wewe kwa mawazo yako ulijua nakuitia nini?
Hamna, si binadamu unajua. Mtu akikwambia nina shida na wewe, hasa lile neno shida, yani roho inafanya hivi.
Haya, kuwa na amani. Mimi tatizo langu ndo hilo, nilikuwa naomba tu tuwe pamoja hapa.
Inshallah basi tuombe Mungu, Mungu akijalia kesho nitafika mapema.
Usiniangushe, nakutegemea.
Hata usijali.
Haya, inshallah nakusubiri.
Basi ngoja mimi niwahi maana si unajua mpenzi.
Haya, usubiri kidogo, hata kidogo subiri jamani.
Wewe mambo yako mengi bwana, ngoja mimi niende.
Hata story na mimi hutaki? Au ndo kesho ukija?
Kesho kila kitu kesho.
Haya, poa.
Kumbe alikuwa ananiita, anataka nikakae pale kwake, mumewe hayupo.
Ni kweli mume wenu amesafiri?
Mume wetu kasafiri kweli, na mara zote huwaga nakaa pale kwake mume akisafiri.
Kwa sasa hivi umeamua nini?
Naanzaje kukataa? Nikikataa si nitamwonyesha, nitampa alama kuuliza yule.
Farida, usinichekeshe mimi. Unajua huo ndo muda wa kurelax. Yaani huo ni muda wa kurelax. Nenda kajiachie. Unajua kajiachie? Hey.
Wewe tena.
Unaogopa nini sasa? Na imani ukikataa ndo atahisi kitu.
Ni kweli.
Cha msingi wewe nenda karelax, kuwa free kama zamani. Hey.
Ni kweli mama ushauri.
Ila ndugu yangu unasali?
Sina jinsi. Sasa nakosaje shoga yangu?
Ukumbuke kusali.
Maana yule mume niliolewa naye swala tano. Mimi mwenyewe toka hizo shoga yako unanijua.
Bwana Masu.
Nakosaje kuswali ndugu yangu? Kila mara simu umeswali.
Ustazi Masu.
Umeswali. Magharibi yani.
Huyo ndo mwanaume mzuri anakuelekeza katika njia sahihi. Mimi sinakwambia, huyo ndo mume halali anatakiwa.
Vipi ulipitia pale kwa Masu kuchukua ile pesa?
Yaani mdada ni msumbufu yule.
Usiniambie kama hajakupa.
Nimepita sijamkuta. Nimemkuta msichana pale, nimemuulizia nikamwambia mama yuko wapi? Akasema alikuwepo hapa kaondoka. Nikamwambia kwa ajili gani hajakuachia wewe ule mzigo?
Jamani.
Si usumbufu huo?
Mbona mitihani biashara zingine? Mbona msumbufu hivi?
Watu wanataka sijui waongeeje ndio waonekane kama nani wanadai chao. Wengine kupiga makelele hata hatuwezi. Mume wangu. Salamu alaikum. Salama. Mimi namshukuru Mungu mzima. Ila tu nimekumisi sana. Si unajua tena nyumba ipo yote peke yangu. Niko peke yangu. Mimi na nani tena mume wangu? Yaani mimi natamani kama ungekuwa hapa mbele yangu umerudi sasa hivi. Sawa. Sawa. Navumilia. Si mpaka sasa hivi tena inabidi nizoee tena maana hizo safari safari tena. Mama pumzika leo, kesho tena safari. Pumzika leo, kesho tena safari. Ah, poa. Na nakuombea huko urudi salama. Na mimi mke wako nipo nakusubiria. Na inshallah. Na
Sio kwa kujibebisha huko.
amna, unajua tena mume wangu. Nimemisi.
Ndani hizi siku tatu tu.
Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you. Kupendwa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka.
Salamu alaikum. Samahani shoga yangu, ngoja niongee na mtu dakika moja tu.
Haya, mimi najua shemeji tu wewe. Sehemu gani ambayo nataka mnichimbie?
Eh.
Yaani pale. Nataka nichimbie. Na lisiwe refu sana, liwe saizi ya kati tu.
Hapa eh? Okay. Eh. Hapa inatosha hapa sawa.
Yaani hapo hapo msinichimbie kubwa sana.
Sasa shemeji, sisi tunaomba kama tupende kama dakika 5 hivi tukafate pa kuchimbia.
Vya kuchimbia msijali, vya kuchimbia mbona vipo?
Aha.
Subirini nikakuleteeni.
Ah, sawa, haina shida.
Poa shemeji.
Haya.
Ah.
Ah.
Yaani hapa. Sasa hapo unajua tunataka kuonekana sisi sio mabisho, sio mabitozi.
Eh.
Tunatega simu pale, tunaangalia, alafu tunaambia watu kama sisi sio mabitozi.
Wow.
Nisubiri hapo sasa, wewe ndio nitakuchukua katika kama sisi sio mabitozi.
Eh.
Sisi ni watu wenye kazi zetu mjini.
Eka fresh hapo. Eh. Eh, umo umo. Si unaniona kwa mbali au?
Hapo wewe nakuona.
Ya. Eh. Umo umo shehe wangu hapo.
Hapo vizuri, yani hapo wewe vizuri kabisa yani.
Eh.
Yeah, kama kawa.
Eh, kama mbele. Ah. Kwa mbali najiona vipi? Oa, shehe wangu gabo, una hakika ile HD?
Hapo fresh eh? Eh? Ile HD ile ni high division.
Ah.
Yaani ile kama mpiga picha na Solo Bakari.
Eh. Ah. Wangu yeye masiara sana ujue.
Mimi nakwambia rafiki yangu.
Ila yenyewe bwana, pale kweli mwanangu. Ah.
Umeona kitu? Ile HD ile
Eh, yani hapa ndo watatambua kwamba sisi kweli wapiganaji yani.
ni wachapa kazi.
Kweli kabisa, maana unajua kila mtu akaa mjini basi ile mama yani.
Sasa je?
Haya hapa shemeji zangu.
Ah.
Pole pole shemeji.
Asante.
Ah.
Hilo linatosha. Liko vizuri, asanteni.
Ah.
Haya.
Ah, asante tu.
Nashukuru shemeji zangu.
Ah, sawa.
Maana hizi takataka zilinikalia vibaya sana.
Eh.
Ah bwana, kwa heri shemeji.
Na magari yamegoma kuja.
Ah, hatari sana.
Sasa hivi nawashukurini kweli yani.
Ah, shemeji usijali.
Ah, asante sana.
Maana inazimvua hii.
Tunashukuru shemeji.
Haya, msijali, karibuni tena.
Ah.
Ah, inshallah.
Ah.
Haya, kwaherini.
Bwana. Na vipi tena?
Bwana, simu yangu rafiki yangu.
Ah, na mambo yako rafiki yangu kama mzee.
Hii simu nimeacha kwa dada.
Iko wapi sasa? Ah.
Wewe nisubiri nakuja wewe.
Poa poa, usichelewe basi mwanangu.
Bwana.
Poa poa mwanangu.
Nikukute hapo.
Poa poa, usijali.
Karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Nilisahau simu yangu kipindi tunachimba pale.
Simu.
Eh. Shemeji.
Shemeji.
Inaonekana takataka zilikuwa nyingi sana eh?
Yaani vibaya, yaani vibaya mno. Nilikuwa nataka uchafu hatari.
Eh.
Mwezi mzima sijananiwa, sijakuja kufuata.
Ah, hatari. Mm.
Nikwambie jambo kidogo la dharura. Na jambo ni sio dogo shemeji yangu.
Mbona nitisha bwana shemeji?
Ah, usijali.
Unanitisha?
Wala usihofu.
Mm.
Mimi bwana shemeji yangu nilikuwa kama nakuja ni safari yangu nimerudi jana.
Ndio.
Sasa baada ya kurudi jana nimefika kwa mke wangu Farida. Namuuliza mpangaji, anasema kwamba Farida ameondoka nyumbani na wiki moja. Hayupo nyumbani. Na mimi toka niko safarini kiukweli kwenye simu nilikuwa simpati.
Ndio, ndio.
Sasa sijajua Farida ameenda wapi na hajanipigia simu, na sasa hivi nikipiga simu yake haipatikani.
Sasa.
Kwa hiyo nimekuja kutafuta taarifa hiyo, kusema kweli nimechanganyikiwa sana. Nimechanganyikiwa sana, ndio nakwenda mbele nikute ndugu yangu nje huku tuongee mimi na wewe, kwa sababu wewe mtoto wa kiume mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Tukimshirikisha bi mkubwa na matatizo yake yale, anaweza akalipokea tofauti hili swala.
Ni kweli unajua na bi mkubwa na pressure yule, unaweza ukamfanya yani achanganyikiwe zaidi, kwa sababu hata huyo Farida mwenyewe ambaye dada ndio alikuwa anamsaidia kwa kiasi kikubwa. Unajua hatuna baba sisi.
Ndio.
Sisi ndio tunamsaidia mama, mimi na dada. Sasa unavyosema kwamba amepotea, yani aonekane pale nyumbani. Mimi mwenyewe napagawa na nashindwa jinsi yani sasa nifanyeje sijui. Kwa hiyo pale nyumbani pale labda kuna maagizo gani labda aliacha kati anaondoka ama hamna lolote ambalo linajulikana hapa.
Pale kusema kweli jana sijawauliza, ila kuna mpangaji kidogo ndio nilikuwa na mazoea naye na ndio nimemuuliza wewe.
Ndio.
Na yeye akasema bwana kamuaga naenda kwa shoga yake.
Ndio. Oh.
Taarifa ndio hizo shemeji yangu, mimi mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa.
Ndio.
Sijajua Farida atakuwa yuko wapi.
Kweli bwana shemeji, huo mtihani mkubwa.
Ni kweli kabisa. Mimi kuna kitu nimewaza kitu kimoja, kwa sababu janga ni kubwa.
Mm. Ndio.
Hebu tulivae sisi watoto wa kiume.
Sawa sawa.
Unipe fursa mimi niweze kuhangaika kuna kule kwa ajili ya kumtafuta.
Ndio.
Kama nitapata ufunuo wowote au nitapata taarifa zozote, mimi nitakupigia simu nitakutaarifu.
Inshallah, inshallah kila la heri. Mimi niko tayari kuungana na wewe na nipo tayari kumtafuta dada na siwezi kukupa tuhuma yoyote kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa haupo.
Ni kweli.
Na umefika pale umeomba mkeo hayupo.
Sawa sawa.
Mkeo ndio dada yangu mimi. Kwa hiyo anapopotea au anapoondoka katika mazingira ambayo mimi mwenyewe sijui au wewe ufahamu, basi inabidi tuwajibike, tuwe kitu kimoja kuweza kujua huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo mimi sina neno shemeji, ila Tusimshirikishe bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa yeye ana pressure nadhani unajua.
Ndio. Ndio.
Akishajua hilo swala litakuwa ni shida. Nitajitolea kwa sababu pale ni dada yangu.
Sawa sawa.
Ni damu yangu.
Tashukuru sana.
Anapopotea yule maana nimepotea mimi. Na akipotea yule amepotea na wewe. Mbona tumepotea wote? Basi inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kwa kazi nzito, lakini kwa Mwenyezi Mungu atafanya itakuwa nyepesi.
Ndio. Sawa.
Tutafanikiwa kumpata dada.
Basi inshallah. Basi bwana mimi shemeji tutasogea.
Bana karibu bana.
Bwana tutasogea.
Ah, shukrani.
Basi utaniagia kwa bibi mkubwa huko.